Halo, habari za saizi. Karibu kwenye mwendelezo wa mafunzo jinsi ya kutumia EFD machine. Leo tunaendelea kujifunza kutumia mashine ya Tremol S. Jinsi ya kuwasha mashine, unabonyeza, unashikilia, unasubiria kwa muda kidogo, itawaka, halafu itakuandikia muda huo ambao ni muda wa sasa. Badilisha lugha. Jinsi ya kubadilisha lugha, bonyeza modi, modi, modi mara tatu, mara nne, mara tano. Kwa hiyo bonyeza modi mara tano. Ingiza password 33333 mara sita. Bonyeza batani imeandikwa lugha. Chagua namba 1 kama unataka Kiingereza, namba 2 kama unataka Kiswahili. Kwa sababu mimi nataka Kiswahili, nabonyeza namba 2. Itaniandikia programu. Nikitaka kurudi mwanzo, nabonyeza modi, itaniambia mfumo wa programu. Kwa hiyo ili niweze kufanya mauzo, nabonyeza modi, ndio narudi mwanzo wa mashine kama imewaka. Kwa hiyo hatua ya kwanza ninabonyeza modi mara moja, mfumo wa mauzo. Hatua inayofuata ninaingiza password 04. Hatua inayofuata nabonyeza toto. Hatua inayofuata ninaingiza kiasi, kwa mfano shilingi 200. Hatua inayofuata nabonyeza VD. Hatua inayofuata ninaingiza idadi ya bidhaa ambazo kwa mfano bidhaa 3. Hatua inayofuata nabonyeza batani QTY. Hatua inayofuata ninaingiza kodi namba ya bidhaa. Kwa mfano bidhaa yangu ipo namba 1. Hatua inayofuata nabonyeza batani PLU. Hatua inayofuata inaniambia mteja, ninaachana na hiyo, ninabonyeza toto, ninairuka. Hatua inayofuata inaniambia ingiza TIN namba ya mnunuzi ama ya mteja. Kama mteja anayo TIN unaingiza, kama hana unabonyeza toto kuruka. Kwa mfano mteja wangu ana TIN 10124641449. Hatua inayofuata nabonyeza toto, inaniambia jina, ninaingiza jina la mteja, kwa mfano Emmanuel. Hatua inayofuata ninabonyeza toto, inaniprintia risiti ndogo na inanipa maelekezo kwenye screen yangu, bidhaa niliyouza na kiasi. Kama nina uhakika ninabonyeza toto, kama sina uhakika nina cancel ama ninafuta risiti yangu kwa kubonyeza VD. Sasa mimi nina uhakika, ninabonyeza toto. Asante, na hivi ndivyo jinsi ya kutumia mashine ya EFD aina ya Tremol S, na hii ndio risiti halali kwa ajili ya mteja. Unaichana kwa namna hii, unampatia. Karibu kwa ajili ya mafunzo yafuatayo.